Viongozi wa kuzungumza suala hili la mwezi bila ya mtu yeyote kujitia kwamba yeye ni mufti, lakini tunaye kiongozi wetu ambaye yeye ndo anawajibika na suala hili la mwezi na kuarifisha kwa Waislamu wote katika Tanzania hii. Katika suala hili si yetu waumini, suala hili la kutangaza mwezi na kuarifisha kwamba mwezi umeandama ni suala la mufti wetu wa Tanzania, na hatuna mashakili naye, kama riwaya zilivyokuja za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watiieni viongozi wetu. Ni lazima na jambo katika hili lazima sana tumtii kiongozi ambao kwamba ameelezwa na Allah subhanahu jalla waala. Ikiwa sisi twamtii Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe wamtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wasikilize na viongozi wako, basi utakuwa ni katika watu ambao wamemuitika Allah subhanahu jalla waala. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi mbalimbali kuhusiana na jambo hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatuambia sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, watu wafunge kwa mwandamo wa mwezi, watu wafunge kwa kuandama mwezi, kwa kuonekana mwezi, lakini vile vile na wafuturu aina wafungue kwa kuonekana mwezi. Na kila katika jambo kama hili, kila watu wana mwezi wao, kila taifa lina mwezi wao, lakini leo watu wamejitia ufahamu mkubwa mpaka kumpita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba hata haya maneno kwamba sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, kana kwamba haya maneno wao hawajayaona na wao hawajayatia kwamba ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kuambiwa fungeni kwa kuona mwezi, hawajatia mazingatio, bali walipita juujuu na wakafikiria kwamba mwezi hata ukionekana Saudia, yeye Mtanzania ni kufunga. Haya ni mafumu mukhalafa, ni mafuhumu ambayo kwamba ni mabovu, hayajaeleweka mafuhumu hayo vizuri. Kila watu wana mwezi wao, kuna matano ya mwezi wao. Wewe uko Tanzania unafuata Saudia, sheria za Saudia wazifahamu? Sheria za mufti wa Saudia kwa waumini wake unazifahamu? Au umejitia tu tayari Saudia wamefunga na wewe umefunga? Lakini wakisema mwezi ni mmoja, ndugu yangu, tumweleweni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam.